Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Leo ninakuletea habari kuhusiana na maegesho hatarishi. Ni katika pitapita yangu kama mpashanaji kumlazi. Ni katika pitapita yangu kama mpashanaji habari, nimefika maeneo ya Magorofani hapa jijini Mbeya, katika barabara kuu ya Tanzania Zambia, ambapo pia ndiyo kituo cha daladala ya hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya ama kituo cha Magorofani. Nimelazimika kusimama kwa muda baada ya kushuhudia baadhi ya magari makubwa ama malori yanayobeba mizigo yakiwa katika maegesho ya hapa Magorofani. Kilichonishtusha zaidi sio staili ya maegesho, bali hatari inayoweza kusababishwa kutokana na uegeshaji wake ambao ninadiriki kuita maegesho holela au maegesho hatarishi. Wahusika masuala ya maegesho wanaweza kuona hata kwa kutazama tu hatari ya kuweza kusababisha ajali kutokana na kuegesha malori hadi karibu na barabara kuu. Kwa hiyo kupitia utume huu wa upashanaji habari, nimeona ni vema na haki nanyi watazamaji na wafuatiliaji wa Upashanaji Media muangalie hali hii na kisha tujadili sote katika peji yetu hii ya Upashanaji Media, kwani hatari inayoweza kutokea hatuwezi kujua inaweza kumkuta nani kati yetu ama familia zetu, ndugu jamaa au marafiki. Lakini pia kwa kutumia utaratibu huu wa kupashana habari, inaweza ikawa ni njia sahihi au sauti ya kuweza kupaza kuwafikia wahusika wa masuala haya, hali itakayosaidia jamaa zetu hawa wanaoendesha malori haya kuzingatia utaratibu na sheria ili kuepusha hatari ama madhara yanayoweza kusababishwa kutokana na uegeshaji holela ama hatarishi. So dakta kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ni matumaini yangu nimekushirikisha habari hii ili tuweze sote kujadiliana. Ukiacha komenti zako itakuwa ni vema na haki kabisa. Lakini pia umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike itakuwa ni vema na haki. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.